Olele, olele, energy olele, olele.
Gapower. Tunaelimisha tu.
Ebana, mambo vipi? Tunakwenda kukutana katika chimbo letu la kijanja nalo ni Ga Power TV, ambapo tunakwenda kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea kila kona ya dunia. Taarifa zote za kiburudani basi zinapatikana Ga Power TV, maana Ga Power lengo letu ni kukufanya wewe uweze kuhabarika, kuelimika, kufurahi, lakini pia usiweze kuchukia au kuweza kuwa bored kulingana na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo tunaweza kukupa updates zote. Inawezekana ukawa uko busy na kazi, huelewi nini kinaendelea, basi ukitaka kujua nini kinaendelea, wewe unakuja Ga Power TV kwa ajili ya kuweza kupata updates zote ambazo zinakwenda kuendelea katika industry nzima ya muziki, lakini kuna muda ambapo tunakwenda viral zaidi kuweza kutoka hata katika industry ya muziki. Ebana, siku hizi za karibuni Ga Power waliweza kuthibitisha kuweza kumuondoa msanii Nazdda katika recording label yao, ambapo yaliweza kuibuka maswali mengi sana. Yani ilitoka tu taarifa kwamba Nazdda ameweza kutolewa, watu wakajiuliza nini sababu, kuna kitu alikosea nini na vitu kama hivyo. Kwa kila mtu akawa na perceptions zake juu ya kuondolewa kwa msanii Nazdda katika recording label ya Ga Power. Lakini watu pia wakaweza kuibuka na kuongea mambo mengi zaidi tofauti tofauti, lakini katika yote walioongea mpaka sasa hakuna neno hata moja ambalo limetoka katika uongozi wa Ga Power kuweza kuthibitisha au kuweza kutoa ni sababu gani ambazo wao zimewafanya kuweza kumtoa msanii Nazdda katika recording label yao. Katika pita pita zangu bwana katika social media hizi nikakutana na mtu mmoja ambaye anajiita Nelly wangu, ambaye yeye ameweza kuposti katika Insta story yake akiweza kukandia uongozi wa Ga Power Production kwamba wameweza kumdai kiasi cha milioni 800 msanii Nazdda ili aweze kupewa vitu ambavyo vitu vyake ambavyo vipo katika ameviacha kule Ga Power. Nitasoma caption yake au nitasoma post yake ambayo aliweza kuiposti katika Insta story yake, nayo ilisomeka hivi: za ndani kabisa, eti yule msanii aliyefukuzwa kwenye lebo ya Ga Power Production wamekataa kumpa akaunti zake za YouTube na Instagram hadi awalipe milioni 800, akaweka emoji ya kucheka. Na CEO mwenyewe @BinJustinSKS kasema bila kulipa hela hiyo hapewi vitu vyake, eti walimgharamia sana. Afu akaweka emoji nyingi sana za kucheka pale chini. Sasa mimi sina taarifa wala sina uhakika kama hizo taarifa ambazo Nelly wangu ameweza kuzitoa ni za kweli au la. Asa swali linakuja, je, ni kweli Ga Power wamemwambia Nazdda aweze kulipa kiasi hicho cha shilingi milioni 800 ndipo aweze kupewa akaunti zake za Instagram pamoja na YouTube, au ni maneno tu ya hapa na pale ambayo walimwengu wanaweza kuyaibua? Sasa ni kuahidi tu kwamba kama Ga Power wataweza kulijibia hili na kutakuwa na interview ambao wataweza kuongelea na kutoa sababu nini na vitu kama hivyo, ili msiweze kubaki katika njia panda za hapa na pale. Endelea kutufuatilia bwana katika social platforms zetu za Ga Power TV ili kuweza kujua, je, kwa nini Nazdda alitoka? Je, milango Ga Power itakuwa wazi kwa ajili ya kuweza kupokea wasanii wengine na vitu kama hivyo. Keep watching Ga Power TV kwa ajili ya kuweza kupata updates zote. Wananiita Kiranja wa Janja Shana.